Mtu wa Mungu, leo nataka nikupe siri hii itakayobadili historia ya maisha yako. Kumbuka, ulimi huwa una nguvu mbili. Ulimi wa mwanadamu yeyote huwa una nguvu mbili, aidha kubariki au kulaani. Watu wa Mungu wa Kristo, watu wanaomjua Mungu wetu wa mbinguni, Mungu wa Ibrahimu, wa Isaka na Yakobo, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu anayetupa Roho Mtakatifu, yeye nguvu kubwa ni kubariki. Lakini watu wa mwana wa uasi, mwana wa Ibilisi, Shetani ambaye alikuja kuchinja, kuiba na kuharibu, wao ni laana. Kwa hiyo kumbe nguvu ya Wakristo ni baraka, nguvu ya watu wa giza ni laana. Lakini laana haiwezi ikamwandama mtu aliyebarikiwa. Lakini pia baraka za Mungu zinaweza zitengeneze laana kwa mtu ambaye analaani. Hicho kitu lazima tujue kwamba baraka zina nguvu kuliko kitu chochote. Mtu hata kulaani vipi, baraka zinatangua kila laana na kukutengeneza ushindi. Ukiwa na Mungu ndani yako, ukianza kumwamini, baraka yake inatajirisha, wala huzuni hauwezi ukakaa ndani yake. Baraka za Mungu zina nguvu kubwa kuliko kawaida. Baraka za Mungu zina uwezo mkubwa kuliko kawaida. Mtu wa Mungu utaonekana mtu wa ajabu kama ukianza kulaani. Ukianza kulaani unahama, unatoka upande wa Mungu unaingia upande wa giza. Ni kweli kuna watu wanakunenea mabaya, wanakuwazia mabaya, wanakunuia mabaya. Wewe hutakiwi kuwalaani, hutakiwi kuwaombea mabaya, hutakiwi kuwanenea mabaya, kwa sababu ni kupitia kufanya hivyo unageuka, unatoa upande wa Mungu unaingia upande wa giza. Mungu ndo anayeweza kuwalaani kwa sababu yeye ndo anao uwezo. Na Mungu ila kulaani ni kwamba umeenda kinyume na sheria yake. Lakini huyo huyo Mungu huwa anawabariki watu wote, anatupa mvua, anatupa jua, anatupa mwanga, anatupa giza kwa watu wote bila kubagua ni waovu au ni wema. Kwa hiyo nataka kufundisha nini leo? Siri yako mtu wa Mungu ni baraka. Usije ukawaza mabaya juu ya mtu yeyote, usije ukanena mabaya juu ya mtu yeyote, usije ukahukumu mtu yeyote, kwa sababu yale yote ukiwa unayatamka unatoka kwenye upande wa Mungu unaingia kwenye upande wa shetani. Kuna Wakristo wengi sana wanamtumikia shetani bila kujua. Kuna watumishi wengi sana wanamhubiri shetani bila kujua. Ukiwa unaomba ili adui afe, jua moja kwa moja wewe mwenyewe unawalaani watu wako wanaolenga kuwalaani maadui. Kumlaani adui ni kujilaani mwenyewe, kumbariki adui ni kujibariki mwenyewe. Watu wengi hawajui kile unachokipanda ndo unachokivuna. Ukipanda kulaani utavuna laana, ukipanda kubariki utavuna baraka, ukipanda chuki unavuna chuki, ukipanda wivu unavuna wivu, ukipanda usengenyaji unasengenywa, ukipanda laana unavuna laana. Lakini ukipanda baraka, ukipanda neema, ukipanda upendo, ukipanda kufanikiwa, ukipanda neema, ndugu yangu, hayo ndiyo utakayoyavuna. Mungu anasema kile akipandacho mtu ndicho atakachokivuna. Ndio maana Mungu pia akaonya, amechimba shimo, amelichimba chini sana, ametumbukia mwenyewe. Nataka nikwambie leo, jifunze siri hii, hata siku moja usije ukamwombea mabaya mtu yeyote hapa duniani, kwa sababu kile unachokinena unamwombea mtu mabaya ndio hicho hicho kitakachokuandama maisha yako yote. Ukijifunza siri hii leo, utajua wewe mtu wa Mungu, wewe upo kwenye upande wa baraka. Bariki yeyote bila kujali amekufanyia nini. Maandiko anasemaje? Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 44 anakuambiaje? Hakika wewe wapende maadui na kuwaombea wanaokuudhi, wabariki wanaokulaani. Kitabu cha Luka kinasema. Lakini pia lazima ujifunze. Ukisoma Mathayo sura ya 7 mstari wa kwanza anakuambiaje? Usihukumu usije ukahukumiwa, maana ile hukumu nayo hukumu ndiyo utakayohukumiwa. Na maandiko anasemaje? Apandaye mtu shimo, achimbaye mtu shimo atatumbukia mwenyewe, na akipandacho mtu ndio hicho hicho atakachokivuna. Leo nataka nikwambie mtu wa Mungu, anza kupanda baraka bila kujali ni watu gani wanakulaani, hawakulaani, wanakupenda, hawakupendi, wewe wabariki. Hiyo ndo njia pekee ya ushindi, kufanikiwa, kuwa nyota, kuwa mtu mkuu na kuzishinda nguvu za giza kwa neno la mwanakondoo na kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda. Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus mighty name. Amen. Shalom.